Mimi nasikia raha sana. Mimi sijawahi kutembea kwenye bunge yoyote duniani. Kwa mimi napenda, mimi msafiri, napenda vitu vipya vipya hivi. Kwa hiyo nilivyoingia pale nikaona raha kusikia watu yani wana kazi nzito ile, yani wanapeleka malalamiko yao kutoka wanakijiji kabisa. Vitu vingi sana vilivyoongelewa ni mambo ya mapembejeo na mambo ya pamba nilisikia sana. Nilipenda hata swali moja, Mheshimiwa Taska Mbogo kauliza swali, nilitaka kupiga, nikamuuliza naruhusiwa kupiga kelele na hiyo swali, walisema si hairuhusiwi hiyo, wao wanapiga kelele. Akauliza kuhusu raia pache, akasema raia pache ikiingizwa mimi nitakuwa mbele kwenye mstari wa kwanza kabisa kuchukua, atakuwa Bongo Zozo. Sasa jibu alitoa vizuri, alisema hii inahusiana na katiba, akaanza kusoma ibara ya katiba. Basi nikapenda kwamba hata swali kama hilo linaulizwa, nikasikia raha kwamba vitu vinaenda mbele. Nimesikia kwamba ni kama mwamba wa demokrasia, kuona kama kila mtu anaongea yani bila kuogopa yani, na wanaongea kwa heshima kubwa na wanajibuliwa vizuri sana. Hata speaker mwenyewe ni mcheshi sana yani, mpaka anaongea vitu unacheka. Nasema hapa nimeona kitu yani cha kisasa kabisa. Yeah, kwa kweli nimefurahi sana.
Okay, unazungumziaje kupewa ubalozi?
Kupewa balozi yani nimeshtuka yani nimefurahi sana, nisema kweli nastahili, lakini kumbe nina tuseme basi sipendi kujivunia sana, lakini basi nina kipaji cha kuongea. Yani kuna watu wengi zaidi wanastahili balozi kuliko mimi, wanajua zaidi mambo hayo na wamejitolea zaidi. Sio kwamba Bongo Zozo amejitolea sana, kuna watu wengine wamefanya kazi miaka zaidi na kujitolea zaidi. Sema mimi nina kelele tu basi kitu kilichonisaidia ni kelele. Kwa mimi nataka pia kuwasifu hao watu wa kimya kimya ambao wanajitolea kwa nchi. Nasema mimi basi nashukuru kama mnanitumia kwa manufaa ya Tanzania, yani tumie kelele zangu na uchangamfu wangu ili tuboreshe hii nchi na upenda sana.
Baada ya ubalozi kupewa, nini plani yako sasa?
Sasa mimi naenda Dar es Salaam kuwasikiliza, yani hivi inabidi nikae na bodi ya utalii wanielekeze wana mpango. Yani mimi nina mawazo, kwa mfano wanavyosema okay, timu ya Aston Villa wachezaji wale waje kuona Mbwana Samatta ametokea wapi, kama ilivyotokea Everton na nini. Kwa hiyo sawa, kama mimi natumwa pale kuongea, yani napata barua kabisa, naandaa appointment na watu wakubwa kusema bwana, mimi nawakilisha Tanzania hapa, tupange kabisa jinsi ya kuja. Lakini sio Aston Villa tu. Kwa nini Aston Villa tu? Mimi naishi Southampton. Mimi nitaenda timu zote za mpira nchini. Kuna kitu kimoja kuhusu mimi, mimi muda wote kazi. Unaona, sichoki, naweza kufanya kazi asubuhi mpaka jioni kila siku yani. Kila siku niko kazini, kila siku nina kamera yangu mfukoni ya hivi kushika kutengeneza clips. Unavyoona clips natoa kila siku, kwa usiogopi kufanya kazi. Kwa mimi nitazunguka sehemu zote kuleta timu nyingi, na sio kwa nini mpira tu. Basketball, tulianza kuleta timu za basketball. Watu wajui kwamba tuende kimchezo lakini twende vile vile ki charity. Yani kuna vyombo fulani au kuna michezo fulani America, kwa mfano poker. Kuna mimi mwenyewe nacheza poker, mchezo wa karata. Sasa kuna wachezaji professional poker wa Marekani wanapenda sana kurudisha hela walizoshinda kwa Afrika. Unaona, mimi nataka kwenda kuwashauri basi nyie wacheza poker mje basi Tanzania, mnaweza kutoa hela ya kupanda Kilimanjaro na vile vile hela zaidi kusaidia hata vijiji vya Moshi kwa mfano. Alafu nilikuwa na mpango, mchezo wa poker inachezwa kwenye meza. Tungetoa meza tungepeleka juu kabisa Kilimanjaro juu kabisa, watoe yani game moja ya mfano pale juu ya Kilimanjaro. Hata hivyo wakimaliza wataenda Dar es Salaam. Dar es Salaam poker inachezwa, Sea Cliff inachezwa, Le Grand inachezwa, yani watapata riziki sana. Yani watu mpaka waje Tanzania hawajui uzuri wa Tanzania. Wakisha kuja hapa kama wameambukizwa hivi, wanarudi Uingereza, wanarudi Amerikani, wanasema hey, Tanzania ni kuzuri, kwa cha kufanya ni kuwashawishi waje. Wakisha kuja basi unawaacha wale watangaze Tanzania.
Tu rasmi kuwa balozi wa hiari wa utalii kwa sababu umekuwa ukifanya kazi hii kwa hiari, kwa kujitolea na kwa gharama zako.
Kwa hivyo kama rafiki wa Tanzania, ni vema tukakutambua rasmi na wewe ukapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi kazi ambayo tunashukuru sana kwa kweli, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Watanzania wote tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukiifanya kuitangaza nchi yetu.
Na kweli umenipa moyo sana bwana, mimi nashukuru sana.
Wabunge walifurahi sana kwa kazi ulioifanya kule Misri wakati wa AFCON. Walifurahi sana, wanasema Bongo Zozo alikuwa anafunga mtaa na bendera ya Tanzania, alikuwa anashangilia kwa nguvu zaidi kuliko hata sisi wabunge. Kwa hivyo mimi baada ya kupokea maoni haya mbalimbali nikaona ni vema rasmi kama serikali nitambue mchango wako na nikuteue kuwa balozi. Nafikiri katibu wangu atakuwa amekutambulisha kule kwenye bodi yetu ya utalii ya Tanzania, ili kule mtafanya mkutano maalum na waandishi wa habari, watakukabidhi rasmi nyaraka za wewe kuwa balozi wa hiari wa Tanzania, lakini pia watakuelekeza na mambo mengine mazuri zaidi ambayo unaweza ukayafanya kwa hiari, ikiwa ni sambamba na kukupa fulana maalum za Tanzania, Visit Tanzania, lakini pia bendera maalum zitakazotolewa na serikali kwa ajili ya kukupa, kwa ajili ya kuendelea kuitangaza nchi yetu, lakini pia kuwa karibu na wewe, kushirikiana na wewe, kusukuma taarifa mbalimbali kwenye kurasa zako za mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hivyo na sisi tukishakutambua, maana yake hata ubalozi wetu kule nchini Uingereza ambapo unaishi, wataendelea kufanya kazi kwa karibu na wewe, kwa sababu watajua kwamba sasa serikali inamtambua rasmi ndugu Nick Bongo Zozo. Ni hayo tu.
Bwana, asante sana.
Karibu sana bungeni. Hapa ndio tunafanya mambo yote ya nchi yetu.
Nashukuru sana. Ah, bwana, nimependa. Sijawahi kwenda bungeni, sijawahi yoyote hivi duniani. Nimeona kwamba watu wanaongea bila kuogopa, yani wanaleta malalamiko yao ya kijijini kabisa wameleta na kweli wanapata na majibu. Na nilipenda swali moja la Taska Mbogo, akaongelea swala la Mheshimiwa Taska Mbogo, aliongelea swala la Raia Pacha. Sasa hiyo swala ndio iko karibu sana, mimi nitakuwa mbele kwenye mstari.
Uraia pacha.
Hapo hata jibu nilikuwa sielewi jibu, nilikuwa nikasikiliza jibu kuhusu katiba, alisoma ibara ya kwenye katiba. Basi nimeridhika sana, nimeona kwamba ni kama mwamba wa demokrasia hapa. Yani nimeona kwamba inaonyesha vizuri sana Tanzania, nafurahia hii nchi yangu. Nashukuru sana bwana.
Sawa, na tunafurahi kwa kweli umekubali kuja, na nafikiri wasaidizi wangu wanakuhudumia vizuri.
Sana, yani najisikia kama yani sijawahi kupanda hii gari ya SU, lakini gari inakuja inanileta hapa kwenye hoteli kubwa, alafu wananipa.
Kwa sababu na wewe umependa nchi yetu, umetangaza vizuri na
Nimependa. Lakini nimewahi kutembea vitu vyote na hela yangu na nini gharama zangu, lakini kesho mnaniweka kwenye Tanzania, alafu naruhusiwa kuongea kwenye, nitakuwa Bongo Zozo, nipo kwenye Tanzania. Nasubiri kwa hamu sana hiyo.
lakini pia nimependa suti yako.
Unajua nilishona jana?
Kaunda suti.
Nilishona jana, nilikuja na nguo za hamasa tu, jeans na jezi. Nisema bwana na mama watoto, mama Jessica kaniambia bwana nenda na suti. Kwa suti saa ngapi nitapata Jumapili? Kwa tukamwita fundi, tukapiga picture, alikesha alivyokuja kuvaa hapo. Hii hapa nikwambie nini? Hii hapa nilikuwa sina, kwa sababu nilikuwa nimevaa bila hata bendera ya Tanzania. Sasa mhudumu mmoja hotelini pale anaitwa Dennis. Niliona sema naomba hiyo. Akanipa, akavua, akanipa, akasema bwana unajua sikurudishia. Akasema usinirudishie. Niliona raha sana. Yaani, unajua zaidi ya Tanzania mimi napenda Watanzania. Watanzania ni watu wazuri sana. Na hivi navyo watu wanaona mimi najitolea hivi hivi.
Nashukuru.
Mimi yani nimeona kwamba nishapewa zawadi ya watoto wangu. Watoto wangu wamebeba zile tabia za Utanzania, wavumilivu, wapole.
Za Tanzania.
Kwa basi mimi na muda wote najisikia kwamba nyie mnidai mimi, maanake kama nilivyoenda Mbokom, nilienda Mbokom Moshi juzi kuongeza mahali, unajua mahari eh? Nilipe kidogo, si ndio? Mahari haiishi eh?
Mahali haiishi ile.
Haiishi kwa haitakiwi kumaliza la sivyo
Hutakiwi kuimaliza. Sio heshima kuimaliza. Inabidi ulipe kidogo kidogo.
utaenda pale utaacha mikono mitupu. Yani inabidi muda wote unajisikia kwamba unadaiwa. Nataka Watanzania wajue kwamba wananidai muda wote kwa uzuri wa watoto wangu. Naendelea kunidai hivi. Mimi nitaendelea kufanyia kazi Kwa kurudisha ile mapenzi niliyopewa.
Shukrani kwa Tanzania. Yeah, tunashukuru kabisa.
Shukrani kwa Tanzania, asante sana.
Unajua historia hii
Number never lies. Unaona eh? Tumeona mapato yalivyoongezeka sana upande wa utalii. Ni kwa sababu kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii na timu yake.
Safi sana. Sasa
na kina Bongo Zozo.
Na pamoja
no, angalia akili yake kumchukua mimi.
Bongo Zozo kwa kweli.
Akili yake heshima.
na wewe yehe. Tunashukuru sana kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri alikuona baada ya kuonyesha nia, akakuona akasema wewe ni muhimu kuweza kutumika katika kufanyaje, kusaidia kuipromote Tanzania. Hata Egypt tulikuwepo. Unakumbuka?
Sawa, sawa.
Yeah, kwenye AFCON tulikuona, ulikuwa unashangilia Tanzania, ulitutia moyo sana sisi wa Tanzania.
Sawa, sawa. Sana sana.
Wewe ni Mtanzania ambaye kasoro rangi tu, lakini Mtanzania halisi ndani ya moyo wako.
Kabisa. Watu wanasahau, siku nyingine wananipa sufuria ya moto hivi.
Ehe.
Wanajua wanaweza kushika, bwana nina mikono, mimi mzungu bwana, nina mikono ya kizungu hivi. Wanajua
No, sisi tunashukuru kama wabunge kwa kweli, na
Yeah, kabisa.
Yeah.
kwa niaba ya wabunge wenzangu kwa kweli tunafurahi sana umekuja hapa leo, umetupa heshima kubwa sana kama bunge, lakini tumefarijika kwamba wewe kazi unaifanya endelea nayo.
Nashukuru sana. Asante sana. Kabisa.
Na
Tunahitaji kuitangaza Tanzania vizuri zaidi.
Mimi nitaifanya kazi hiyo, mtashangaa.
Tunatambua mchango wako ni mkubwa sana.
sio tu kwamba inavutia utalii, lakini pia
Asante sana.
Na mimi nilikuwa nafikiri hatuhitaji hata kutafuta matimu makubwa, si watu mbalimbali.
ina attract footfall tunaita. Yeah.
Wewe peke yako ni zaidi ya timu mbili, timu tatu za Premier
Kabisa kabisa
Asante sana.
League.
kabisa.
Asante.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakupongeza sana.
Utaona nitakavyozunguka kila team kwa Premiership, nazunguka naelekeza jinsi ya kwa nini msije kupanda Kilimanjaro, kuna hivi na hivi na hivi na
Yeah. Sasa.
Sawa sawa.
hivi. Kila team namaliza, kila team na tick ya ile ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho namaliza.
Yeah.
Then mtaona.
Nakupongeza sana. Kazi nzuri sana.
Asante sana.
Alafu sasa baada ya Bongo Zozo
Hongera sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
itabidi tukupe jina la Kitanzania.
Ehe.
Unaona? Na kwa sababu Tanzania kabila kubwa ni Wasukuma.
Ehe.
Na Wasukuma ni watu ambao wanapendeka kila mmoja.
Sio chache.
Ehe.
Unaona?
Ehe.
Kwa hiyo nadhani kupitia kabila la Wasukuma na kutafuta jina la kuitwa wewe Masanja.
Masanja.
Tumuite Masanja?
Masanja.
Sio Maganga.
Masanja.
Masanja. Masanja anakusanya watu.
Maganga.
Masanja
Anakusanya watu.
Masanja.
anakusanya watu.
Masanja. Mimi napokea, mimi napokea.
Masanja, yani unakusanya watu. Unaona? Kwa hiyo kuanzia leo unakuwa Bongo Zozo Masanja.
Mimi Bongo Zozo Masanja, niko hapa bungeni na hawa vigogo waheshimiwa.
Yes. Sawa sawa.
Mungu ibariki Tanzania na wabariki viongozi wake. Bongo Zozo Masanja.
Na vile vile tunaomba sana utambue jitihada Mheshimiwa Rais Dr.
Bongo Zozo Masanja.
John Pombe nani Magufuli.
Magufuli.
Anafanya kazi nzuri sana.
Sana sana sana.
Endelea.
Kwa kweli nimependa sana hata Samatta alivyofunga goli, baada ya kufunga goli ile ya historia, badala ya kushangilia shangilia kama mimi ningeshangilia, alisema hapa kazi tu.
Yeah. Hapa kazi.
Hapa kama rais wetu John Pombe Magufuli, hapa kazi tu.
Sawa sawa. Asante sana. Tunashukuru sana.
Bongo Zozo Masanja.
Hapa kazi.
Bongo Zozo Masanja.
Asante.
Asante, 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 asante.
Masanja mtu
Masanja.
Anayekusanya watu.
anayekusanya watu. Yes, yeah.
Masanja, nimejifunza.
Sawa, beta.
Wewe tuko Masanja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Masanja, asante sana Masanja.
Asante, asante Masanja,
Nashukuru sana.
Haya sawa.
Masanja,
Masanja.
Okay.
Masanja.
Asante sana.
Masanja
Atakukumbusha waziri.
Masanja, asante, nashukuru sana.
Umkumbushe Masanja.
hawezi kusahau.
Asante sana, asante sana.
Masanja.